Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Gertrude Denisi, nimetoka Arusha.
Ndio. Umetoka Arusha Gertrude.
Ndiyo.
Haya, tuambie.
Kipekee nimekuja kumshukuru Mungu wa madhabahu hii juu ya mume wangu.
Ndio.
Mume wangu alisumbuka, umeme ulikatika tangia mwaka 2020.
Toka 2020 umeme ulikata.
Ndiyo. Umeme ulikata, lakini ilipofika 2021 hali ikawa mbaya zaidi.
Ha? Ndio.
Mpaka haja ndogo akawa anajisaidia kwa kuchuchumaa.
Kwa sababu ya tatizo hilo mpaka haja ndogo anachumaa mwanaume.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haya.
Basi hakuna dawa ambayo hajatumia.
Ndio.
Tunaingia mitandaoni tunatafuta dawa, kila tunaposikia dawa za kuchemsha zote tumetumia.
Ndio.
Mpaka ikafika mahali hapa tunapoenda kuchukua dawa akatupa ushauri akatuambia sasa nendeni hospitali.
Aha.
Basi tulipoenda hospitali tukafanywa vipimo. Tukaambiwa turudi baada ya wiki 2 maana vinaenda Nairobi. Majibu yalirudi kwamba mume wangu uwezo wa nguvu za kiume hana tena.
Hana tena.
Ndiyo.
Hospitali kutoka Nairobi.
Ndiyo majibu.
Aha.
Na wakati nimeenda kuchukua majibu nilienda peke yangu.
Ndio.
Mwanaume hakwenda, yeye alienda kazini.
Aha.
Basi daktari aliyekuwa ananipa majibu kwa kweli alinikatisha tamaa.
Alikukatisha tamaa.
Ndiyo, aliniambia we bado injini mpya kabisa, unaweza ukapata mwanaume.
Ya, rudia.
Akaniambia we bado injini mpya kabisa, unaweza ukapata mwanaume, usisononeke sana.
Yaani wewe ndio daktari anaongea. Sasa wewe bado injini?
Ndiyo. Bado injini mpya kabisa hii, unaweza ukapata mwanaume, usisononeke.
Aha.
Basi kile kitu kiliniuma, nilitoka kwenye kile chumba cha dokta nikiwa nalia. Lakini bahati nzuri palikuwa na dokta mwingine hapo pembeni.
Ah.
Alinifuata akaniambia kwa nini unalia? Nikamwambia naumia, nampenda mume wangu sana.
Aha.
Akaniambia usilie, haya ni majibu ya daktari, Mungu hajakupa jibu bado.
Yes. Unaona hapa kuna taarifa mbili eh?
There are two reports here.
Taarifa moja na kumaliza kabisa.
First report is finishing to complete, and the second report.
Taarifa ya pili. Hallelujah. Ndio maana unatakiwa issue ni kujua nani anakupa taarifa.
Hallelujah. That's why you're supposed to know whom one is giving you a report.
Taarifa unasikiza nani wewe?
Whom are you listening?
Aha.
Basi apostle akaniambia kuna mtumishi mmoja anaitwa Mwamposa, ulisha kumsikia? Nikamwambia Mwamposa namsikiliza kila siku pale ndani kwangu, lakini sioni matokeo.
Aha.
Akaniambia leo nenda kamsikilize kitofauti.
Aha.
Nenda raska.
Unamsikiliza kila siku.
Ndio.
Akasema msikilize kitofauti.
Akaniambia nenda kamsikilize kitofauti. Basi
Watu wengi wanasikilizaga.
Most people are listening.
Anza kusikiliza kitofauti.
Begin to listen differently.
Haya, endelea.
akaniambia nenda Raskazoni kachukue maji. Kesi kama hizi pale kwake ni ndogo. Nimeona vijana wengi wakishuhudia wakipona.
Ndio.
Nikiwaangalia nyewe bado wadogo sana. Mume wako yuko kama kijana wangu tena wa mwisho.
Aha.
Basi apostle akaniambia tena mpende mume wako, amekuheshimisha. Hata uwe mzuri vipi kama hujaheshimishwa, hujawekwa ndani, uzuri wako hauna maana.
Ndio, alimpigia Yesu makofi kwa ajili ya daktari.
Clap your hands to this doctor.
Akasema hata uwe mzuri vipi hujapata mtu wa kuheshimisha.
Ndiyo.
Eh?
Akaniambia amekupa dhamana kubwa, angalia kidole chako kinavyopendeza.
Ndio.
Basi nikatoka hapa, yale maneno yalinipa ujasiri mtume.
Haya.
Nilienda Raskazoni nikachukua maji na mafuta.
Ya upako.
Ndiyo, akaniambia tena leo
Pale kwenye ofisi zetu za Arusha.
Ndiyo, Raskazoni.
Aha. Ndio.
Akaniambia tena leo ukifika, yani kama ulikuwa unampenda mume wako 80% leo weka 100. Ikiwezekana na mgongoni umbebe kabisa, maana anategemea faraja kutoka kwako.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Huyo daktari mzuri sana.
That is very beautiful doctor.
Abarikiwe kule aliko in Jesus name.
May she be blessed wherever she is.
Aha.
Basi mtume, wakati narudi nikakutana kwenye nguzo umeme na tangazo la picha yako.
Tangazo la picha.
Ndiyo, kile kipindi unakuja Arusha Kisongo, nikalibandua nikaenda nalo nyumbani.
Ndio. Yaani wewe kumbe tunafikiriki wengine yamebanduliwa na watu wa nyinyi watu.
We think as they're removed by other people, but you people,
Tafadhali mnaosikia kwenye TV msibandue haya matangazo.
please,
Tumeweka kwa ajili ya watu wengi wasome ili waje kwenye mkutano.
we don't remove those flyers. We put for many people to receive the report.
Lakini huyu okay. Sasa alishapokea muujiza. Hakuna.
Haya, tuendelee.
Basi Apostle, nikapitia sokoni nikanunua mapochopocho, nikaenda kumpikia mume wangu chakula anachokipenda sana.
Haya. Ndio.
Nikajiandaa vizuri.
Aha.
Lile tangazo lilienda kuliweka kitandani.
Aha.
Maana hapo tulikuwa kitandani tukilala tunabanana mno na tuko tu wawili mimi na mume wangu.
Kitandani mlikuwa mnabanana
Ndio. Yaani tunabanana tukiamka asubuhi tunabanana, mimi nina alama mapajani kote za kupigwa.
mkilala na mume wako tu.
Ndio. Yeye anaamka hajiwezi, hapo alipolala majasho yamejaa kama mtu amemwaga maji.
Ndio.
Ndio mtume. Basi ile tangazo kaenda nikaliweka chini ya mto tunapolala. Mume wangu alipofika tu nyumbani Jumatatu kama leo, nikakuta kuna kijana naye anashuhudia ushuhuda kama wa mume wangu.
Ndio.
Kwamba naye umeme ulikatika mpaka ikafika mahali anakojoa haja ndogo kwa kuchuchumaa.
Aha.
Nikasema leo mume wangu anapona.
Ndio.
Nikampigia simu nikamwambia leo napona.
Aha.
Akaniambia unanitia, nikamwambia leo napona, kuna shuhuda naiona hapa.
Ukamwambia leo, mwambie jirani yako hapo ulipokaa, mwambie leo unapona.
Tell your neighbor, today you shall be healed.
Leo unapata kazi unayotaka.
Today you be hired to the job you want.
Leo utafanikiwa.
Today you shall prosper.
Sio kesho.
Not tomorrow.
Endelea.
Mtume akaniambia unanitia moyo tu, nikamwambia hapana, leo unapona.
Aha.
Nikapika vizuri chakula anachokipenda, nikajipamba vizuri, nikapendeza.
Ndio. Ukapendeza.
Ndio.
Mabinti mnasikia hiyo?
Do you hear, ladies?
Aha.
Nikamsubiri mume wangu aje. Alipokuja akaniambia, ulikuwa umetoka? Akaja akaniambia, ulikuwa umetoka. Nikamwambia hapana, nakusubiri. Unakumbuka ile nguo ile ulikuwa unaipenda sana?
Yaani ulikuwa umevaa umependeza mpaka anafikiri unatoka.
Ile nguo ndio, ile nguo ambayo alikuwa mara ya kwanza ndo aliniona nayo.
Hiyo nguo
Hiyo nguo nilikuwa nimeivaa. Akaniambia ulikuwa umetoka. Nikamwambia hapana, nakusubiri.
nimevaa kukusubiri.
Ndio. Huku na yale maji ya upako nimeweka pale pembeni kitandani.
Mungekuwa mnafanya hivyo wamama na wadada kwa waume zenu.
If women and ladies would have doing this every day, you confuse completely your husband.
Unamchanganya kabisa mume wako. Maana mwingine unakuta anamsubiri umevaa tu t-shirt na umetoka kufanya mambo ya kuku na ng'ombe na mbuzi,
Others are just waiting for your husband. You are waiting for with your t-shirt, which you have been taking care of goats and cows.
umetoka kukata ndizi, unamsubiri.
You have come to cut the bananas. You are waiting for your husband.
Acha nisiingie kwenye kongamano la ukombozi wa mwanamke hapa.
Let me not enter into the conference of women.
Haya, mama endelea.
Basi mtume tukakaa pale tukala, tukasubiri muda wa operation.
Ndio.
Bahati nzuri ile shuhuda ikarudia yule kijana akaisikia.
Aha.
Ilikuwa ikifika muda wa operation anaenda kitandani. Ile muda anataka kuondoka, ile shuhuda ikaanza, ikabidi akae.
Aha.
Hiyo siku akasikiliza. Nikamwaga maji, akaniambia mtume anasemaga mwaga kidogo. Wewe kwa nini unamwaga hivi mengi bwana?
Aha.
Na anasemaga kidogo tu inatosha. Nikamwambia nisamee mume wangu, tukaenda tukalala.
Aha, ndio.
Huku ile bango liko chini ya mto.
Umeliweka.
Ndio. Basi imefika usiku saa 6. Si uwaga tunalala fofofo, tukiamka ni saa 1. Na huku mimi nina alama za kupigwa majasho kila mahali.
Ndio.
Imefika saa 6 nikasikia kama naburuzwa.
Unaburuzwa.
Navutwa. Nikasema huu ni usingizi.
Ah.
Kukaa kidogo nasikia kitanda chote kinacheza mtume.
Ah.
Na shtuka namwangalia mume wangu, yani nakuta ni kile chakula cha usiku kinaendelea.
Chakula?
Chakula kile.
Ah. Nyinyi watu.
You people,
Ah. Yani okay. Yaani ulikuwa huna habari kama kuna kitu kinaendelea.
Lakini mtume sio na mimi.
Eh?
Sio na mimi. Yaani hapana.
Sio na wewe na mtu mwingine.
Ni lakini kitanda chote kinacheza.
Kitanda kinacheza.
Ndio, yani kinatumia nguvu kubwa sana.
Eh?
Wakati huo majasho yamemtoka mwili mzima.
Eh.
Namuita ndio.
Ukaona mme wako anaendelea na mtu mwingine.
Hamna mtu lakini yuko anafanya zile jitihada zote. Nikamwamsha lakini haamki.
Aha.
Namwamsha lakini haamki.
Aha.
Nikamwambia leo utanitambua. Sijui ni wa kike, sijui ni wa kiume, nataka nikuone.
Sijui ni wa kike.
Sijui ni wa kiume. Ungekuwa ni mwanamke au mwanaume ungetokea ile siku madhabahuni na kabidhiwa mume wangu. Nikamwambia leo nitakuonyesha. Nikachukua ile maji ya upako. Wakati naongea hivyo ile hali ikaisha, pakatulia.
Nikamwaga yale maji kitanda chote pale, nikaloanisha. Mwanaume amelala ajigusi.
Unamwaga maji ajigusi.
Ajigusi, chupa nzima mpaka inakaribia kuisha. Nikamwambia leo nataka nikuone kama ni mwanamke kweli au ni mwanaume kweli. Mtume hajaisha dakika moja alitokea mama mkubwa.
Ndani ya nyumba yako.
Ndiyo, pale kitandani.
Akatokea live.
Live anashuka pale kitandani, amenigeuzia mgongo. Nikamwambia geuka nikuone, leo nina SMG na kulipua.
Aha. Aha. Aya. Endelea.
Hakugeuka, akaondoka pole pole paka kwenye kona ya nyumba.
Kwenye kona ya nyumba.
Ndiyo.
Akatoka.
Akapotea pale.
Aha.
Alipopotea pale naangalia kitandani, umeme wa mume wangu umewaka. Namwagia maji anashtuka, ananiambia vipi?
Umeme umewaka.
Naambia Mungu leo amekuponya. Baba, tulicheza kidoe hiyo siku hatukulala.
Yaani ukaambia Mungu amekuponya.
Nikamwambia Mungu amekuponya mume wangu. Akaniambia mbona kitandani maji? Nikamwambia ni uponyaji, mateso hakuna tena.
Ukasema mateso hakuna tena.
Nikamwambia mateso hakuna tena.
Nini kikaendelea?
Umepona mume wangu. Mtume, tulicheza kidoe kwa kweli.
Basi. Njoo hapa. Haleluya. Mkaendelea. Sasa nini kimeendelea baada ya hapo?
Mtume, kupita muda mrefu nikapokea ujauzito wa huyu mtoto.
Baada ya hapo.
Ndiyo, ilikuwa mwezi wa 5, mwezi wa 7 nikapokea ujauzito wa huyu mtoto.
Aha.
Ndiyo.
Ndio huyu mtoto.
Ndio huyu mtoto, na madokta alisema hana uwezo tena.
Sasa umezaa hujazaa?
Nimezaa mtume.
Mume wako yuko wapi sasa?
Mume wangu yupo kazini. Tulikuja mwezi wa kwanza tukakosa nafasi.
Ya kushuhudia.
Ndiyo.
Mliona watu wa media? Mliona watu wa media kuili mshuhudie?
Alafu aliona aibu.
Alikuwa anaona aibu.
Lakini jana ananisisitiza shuhudia basi, maana nimeambia narudi Arusha Jumanne.
Yeye mwenyewe Anakwambia shuhudia basi.
Kaniambia shuhudia basi, nikamwambia nashuhudia mume wangu sijali.
Haleluya. Mwanamke akiwa hivyo, mwanaume utamwacha? Nawapa siri wanawake jinsi ya kukamata mwanaume.
I give you a secret, woman, how to catch a man.
Yote aliongea hapa mpaka amefikia hapo.
All things she have said here until she's here.
Ni ngumu mwanaume kutoka.
It's very hard a man to go out.
Hello.
Hello.
Sasa mbona mwaga maji mengi? Nisamehe mume wangu.
Why are you pouring so much water? I said, forgive me, you're being, if you do that, you're being beaten a man badly.
Mwanaume unakuwa umempiga vibaya. Sema amen. Nisamehe mume wangu.
Forgive me, my husband.
Shuhudia basi, nashuhudia mume wangu.
Testify, I'm testifying my husband.
Umevaa unataka kutoka? Nimevaa nikusubiri wewe.
I've went like this, I am waiting for you.
Kuna mwanaume ataondoka nyumbani hapo.
Is there any man who will leave the house?
Anajua ndio nimefika hapa.
He'll see himself that I have arrived now.
Mtoto ndio huyo.
Ndio.
Sasa mambo yalikuwa hivi.
Now things was like this.
Mume wake ameharibiwa.
Her husband was destroyed.
Madaktari wakipima hana uwezo.
When doctors tested him, he lost his importance, but it's not true.
Lakini sio kweli, kuna mwizi.
There was a thief.
Kuna mwizi wasiyemjua wao.
There is the thief which they don't know.
Kuna mwizi asiyeonekana kwa vipimo.
There is the thief which is not seen tests, but anointing is arresting him in the name of Jesus, wherever he is.
Upako unamkamata popote alipo. Mama alipoanza kuachilia upako,
When the woman began to release the anointing, while all days were sleeping up to 7 a.m., they are dealing with his man, and they deal with her, beating her at night.
wakati kumbe siku zote analala mpaka asubuhi saa 1, na wanasikia kama amepigwa, kumbe mume wake wanashughulika naye, yeye huyu anamshughulikia kumpiga. Asubuhi wamechoka, ni jasho.
And in the morning, they were tired, they are toiling.
Watu wa giza popote walipo, natuma nguvu za Mungu kuwakamata.
People of darkness, wherever they are, I'm sending the power of God to arrest them.
Natuma majeshi ya Mungu kuwakamata.
I send the armies of God to arrest you.
Maisha yako lazima yafunguliwe.
Your life must be delivered.
Ni mama anatoka kwa mume wake, anaondoka.
And that woman came out from her husband.
Kila mwizi wa ndoa yako anatoka.
Every thief of your marriage is coming out.
Kila mwizi wa watoto wako anatoka. Kila mwizi wa uzao wako anatoka.
Every thief of your children is coming out. Every thief of your offspring is coming out.
Sasa
Now,
mama amefunguliwa, mumewe amefunguliwa.
the woman is healed, the husband is healed,
Katoto ndio haka. Leta nikabebe.
and the child is this one.
Wote wanakushangilia wewe hapa. Wanamtukuza Mungu. Anaitwa nani? Modesta.
Destiny.
Destin. Destin. Sasa tutambariki huyu.
Now we will bless this child.
Unataka baada ya muda gani mwingine mpate?
Apostle ana dada yake huyo.
Dadake yupo ambaye mlizaa mwaka gani?
Ndio. Tulizaa mwaka 2019.
Kuanzia hapo umeme ukapotea.
Umeme ukapotea.
Ndio akasema hana uwezo tena.
Wakasema hana uwezo, lakini injini ni mpya, sitakosa mwanaume.
Hawezi kukosa tena nini? Mwanaume yupo. Sasa alipata ushauri wa kwanza kwa daktari kwamba wewe bado injini mpya, utapata mwanaume.
I get the first counsel from the doctor that yet you have a new engine, you find another man.
Na yeye anampenda mume wake.
And she loved her husband.
Kumbuka uwe makini nani anakushauri, nani anaongea na wewe.
Be careful who is counseling you, who is speaking to you.
Shika nimuombee. Naomba mafuta. Anaitwa Destin. Destin, ninakubariki. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nataka ng'ae na utoka mkuu mbele za watu. Pokea double favor. Amen. Baraka za Mungu ziwe juu yako na juu ya mume wako. Mtazidi kustawi. Vilivyokuwa vinawaharibu vimeharibiwa. Mtastawi na uzao wa kiuchumi pia. Amen.
Kwa Yesu yote yanawezekana.